Ndugu yangu mwanahabari, hili taarifa tunapokuwa tunaisikiliza inaleta huzuni na inaleta masikitiko na inaleta utovu wa nidhamu, kwa sababu kwanza tunazungumzia tu kwamba zile haki binafsi za mtu, tukiacha kwamba huyu ni kiongozi, ni rais. Unachukuaje picha ambayo ni bango na unaichoma kwa ajili ya nini? Tena unaichoma watu wakuone kabisa public, manake hadharani kabisa. Kuna nini? Usingeitaka ungeweza kuifinyanga ukaificha, alafu kaichoma kwa siri, hakuna mtu. Tunajaribu, sheria inajaribu kuangalia kwa nini yule kijana amehukumiwa na amelipa hiyo fine. Ni kwa sababu tunaiangalia dhamira yake ilikuwa nini. Dhamira yake ilikuwa ni kudhalilisha. Na kama ni kudhalilisha, unamdhalilishaje mkuu wa nchi? Mtu ambaye ameapa kwa ajili ya kulinda hata uhai wako wewe mwenyewe pia. Anaongoza vikosi vya majeshi kwa ajili ya kulinda uhai wako wewe mwenyewe, haki zako za msingi wewe mwenyewe. Ndiye anayeshughulika usiku na mchana kuhakikisha huduma za kijamii, za afya, za nini. Umekofishana naye nini katika hilo? Raia mdogo kabisa wa kawaida hivi. Kwa hiyo pia ni funzo kwa watu kutengeneza discipline na heshima kwa viongozi wetu tunaowaamini kutuongoza. Kwamba watu wafike kipindi ukiona tu kama ni bango hivi, umeona tu ni picha hivi, uiheshimu. Kwa sababu ile picha pale haijakaa pale kwa makosa, iko pale purposely kwa ajili ya jambo fulani. Sasa rafiki yangu mwanahabari, ukisikia mtu anazungumza na kukimbilia Mwenyezi Mungu, sisi wahubiri tunakimbilia kwamba huyu ana mapepo. Haraka tutasema huyu ana mapepo, kwa sababu uthibitisho wa jambo hilo ni very spiritual and it's very hidden. Unaithibitisha vipi? Yaani hii nchi tuanza kuongoza kusema tu mtu anapita hapa barabarani anachukua jiwe, mwanahabari anakupiga hapo anasema nimetumwa na Mungu. Alafu mahakama imsikilize tu kwa kusema kwamba amesema alitumwa na Mungu. Wapi na kikao wewe na Mungu? Kwa mimi nataka kusema kwamba mtu huyu labda aendelee kuchunguzwa matendo yake baada ya adhabu hii aliyopewa, aendelee kuchunguzwa matendo yake kuona kwamba akili yake iko vizuri ama nini, ili asije akafanya tukio lingine akaishia gerezani. Tunaposema mwanahabari, mtu anaposema hana chama chochote, bado tunaitafuta dhamira. Dhamira ya jambo hili kulifanya. Alifanya kama hana chama chochote, alifanya kwa msukumo wa nani? Ndio yeye sasa kuthibitisha. Kuishia tu kusema alitumwa na Mungu, alitumwa na Mungu wapi? Anatupa ushahidi mgumu ambao sisi tutashindwa kumtafuta Mungu mpaka tuambie kama kweli ulimtuma huyo. Ataje watu physical ambao amemtuma kama hana chama chochote. Nini sasa? Kama una chama chochote unasumbuliwa nini na picha zilizoko kwenye rangi ya rais? Unasumbuliwa nini na picha zilizoko labda kwenye picha za Chadema ama za Mbowe ama nini? Wewe unasema una chama chochote, unachukua picha za viongozi unachoma. No, no, no. Tuheshimu. Mimi nasisitiza tu kwamba Mungu ametupa rais ni mmoja wa nchi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na anatuongoza vizuri sana kwa utulivu. We are very happy katika kila kona, makundi yote yanaguswa. Hilo tuliheshimu. Moja ya dalili za kufa kwa chama ni kukimbilia ajenda nyepesi. Kuisha na kufilisika kwa ajenda za chama ni kukimbilia ajenda nyepesi. Kila chama, mwana mwandishi, kina hoja ambazo kinazisimamia kwa mwaka mzima, si ndio ndugu zangu? Sasa kama unapata taasisi kama chama kikisikia tu kama kuna mtu amechoma kwa sababu amechoma picha ya mtu wa CCM, kinarukia huko, ndio kufilisika na kufa. Kurukia hoja nyepesi. Yaani hiyo tunaita ni cheap popularity, tunatafuta umaarufu mwepesi. Yaani ina maana hicho chama pamoja kama kuwa kujiita chama cha upinzani kikuu hakina ajenda. Maana kinakurupukia tu. Maana yake wao katika akili yao wanafurahia kudhalilishwa kwa rais. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hiyo wao kukurupukia hilo jambo ni dalili za kufilisika kwa ajenda. Hawana hoja. Sasa wanatafuta mtu anatokea ambaye anaiattack CCM, basi akichukuliwa hatua wao wanaingilia hapo. Huko ni kufilisika. Huwezi kuwa na taasisi ambayo taasisi inadakadaka mambo njiani. No, no, no. Haiwezekani. Wito wangu kwa Watanzania na Wanambeya na wazalendo wote, matukio haya yatufundishe kuheshimu utawala wa sheria tulionao katika nchi yetu, kuheshimu na kutunza nidhamu ya viongozi wetu, kuheshimu ile hekima ambao wanaitumia viongozi wetu. Rais wetu ameintroduce na ameeleza habari ya 4R, maridhiano, Kujenga upya mahusiano, kuzungumza mezani. Wanataka aseme nini huyu mama zaidi ya hayo? Tunataka tuende kwenye mifano ya nchi ambazo tunazifahamu kabisa, ukisimama kwa mtukana rais tunapigwa risasi hadharani. Hatuwezi. Hawa watu wasitufikishe huko. Wito wangu na wasi, turudi kwenye misingi yetu iliyowasiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ya kuheshimiana, kupendana, kuthaminiana na kujali utu. Kwa sababu mbali na kwamba huyu ni rais, lakini ana utu wake. Mbali na kwamba huyu ni amiri jeshi mkuu, ana majeshi, lakini ana haki zake za msingi za kikatiba ambazo katiba inasema kila mtu anastahili kulindwa, kila mtu anastahili kuheshimiwa, kila mtu anastahili kulindwa, kwani kutunziwa haki zake za msingi za kikatiba. Tukifika hapo Tanzania tutakuwa kwenye nchi ambayo ni tulivu kama ambavyo inaendelea kuwa sasa, chini ya misingi ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anasema nchi hii kwa mazungumzo tu inawezekana kuendeshwa. Sasa tuige moyo wake wa upendo wa mama aliobeba. Amebeba moyo wa hekima za mama kuiongoza nchi. Na alishasema, mimi huruka mimi ya kufoka kama takamata sio makuzi yangu. Tusimfikishe hapo rais. Tutunze heshima yake. Yeah. Kila mtu anajua hatuna upinzani sisi. Hatuna upinzani. Dalili zinaonyesha. Sisi mnaona wenzetu wako kwenye majukwaa wanalia. Yaani wao wameanza kampeni mapema kabisa. Toka alipowafungulia tu ni kama vile walikuwa wamekaukiwa, wapo. Lakini dalili zinaonyesha watu wana imani kubwa na rais wetu. Nikizungumza kwa uchaguzi ujao, Rais Samia Daktari atashinda ushindi kishindo. Tutapata wabunge wa kutosha toka Chama cha Mapinduzi. Maana yake mwakani tutaendelea kuongoza. Mwaka huu serikali za mitaa tutashinda kishindo sana.
Michael Mwangasa ni wakili. Tulikuwa tunashughulikia swala la kisheria la Bwana Shadrack Chaula ambapo alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Rungwe tarehe 4 kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tumefanikiwa sasa, kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5, na leo tulikuwepo wilayani Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambako tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona, tupo naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili, rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea. Kwa wakati huu ni hayo, inatosha. Nashukuru.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.